Ambazo mmezitembea si padogo, mmefanya kazi kubwa, lakini zaidi kwamba mmefanya kazi nyingi mkiwa katika matembezi hayo, nazo zimetajwa kwenye utenzi, lakini zimetajwa kwenye risala aliyosoma katibu mkuu wa UVCCM. Aidha, mmegawa maboti takriban 40 kwa ajili ya uvuvi, pikipiki na cherehani kwa ajili ya vikundi vya vijana wenzenu ambao wanataka kujiwezesha kiuchumi. Kwa yote haya mliyoyafanya, mwenyekiti na timu yako, hongereni sana sana. Lakini niseme nimefarijika sana kuona jinsi matembezi yanavyoendelea kushamiri na kupata maana pana zaidi mwaka hadi mwaka. Kwa jinsi ilivyokuwa mwaka jana kule Paje, sikutarajia mwaka huu ingevuka kiwango kile, lakini lazima niseme mmefanya vizuri sana, na mwaka huu mambo yamekuwa mazuri zaidi, au kwa lugha yenu wenyewe wanasema mmeupiga mwingi. Vijana wangu, mmeonyesha ari ya hali ya juu ya kuendelea na kuyalinda mapinduzi yetu matukufu kwa vitendo. Swala zima la ujenzi wa taifa, kuleta maendeleo kwa taifa na kuleta maendeleo kwa taifa kwa jumla. Ndugu viongozi wa UVCCM na wananchi, kama mnavyojua, nuru ya ukombozi wa Zanzibar ilianza kuwaka pale ambapo chama cha African Association kilipoundwa na chama cha Shirazi Association kilipoundwa. Mwanga zaidi ulionekana tarehe 5 Februari mwaka 1957 vyama hivi viwili vilipoungana na kufanya chama cha Afro Shirazi Party chini ya rais wake Sheikh Abeid Amani Karume. ASP ikawa kielelezo cha mapambano ya watu wa Zanzibar kikidai haki na usawa kwa wananchi wote. Kwa ile haki inayodaiwa sasa hivi, ASP ilishadai haki huko nyuma na usawa kwa wananchi wote. Lakini mwaka 1964 vijana wa ASP waliandamana kuunga mkono mapinduzi hayo, na utamaduni huu umeendelea hadi sasa. Hivyo matembezi haya pamoja na kutukumbusha wajibu wetu wa kuyalinda na kuyaenzi mapinduzi, pia yatumike kuwakumbuka na kuwaenzi waasisi wa Afro Shirazi Party wakiongozwa na hayati mzee wetu Abeid Amani Karume na wote walioshiriki mapinduzi hayo. Ukombozi huu hakika umetuwezesha kurejesha utu, usawa, haki, uhuru na heshima ya watu wa Zanzibar. Pamoja na kuombea maghfira kwa Mwenyezi Mungu na mapumziko ya amani kwa wale waliotutangulia mbele za haki, namna bora ya kuwaenzi wazee wetu hao na mapinduzi matukufu ni kuendelea kusimamia au kusimama katika misingi ya walichopigania wakati ule, yaani ustawi wa watu wote bila ubaguzi wa aina yoyote, na ndicho tunachokifanya sasa. Ninyi vijana ni jeshi kubwa. Nguvu yenu hii mkiiwekea au mkiiwekeza kwenye ujenzi wa taifa na sio masuala yasiyo na msingi wala tija, basi Tanzania yetu hii kwa hakika itakwenda mbele kwa haraka sana. Takwimu za sensa ya mwaka 2022 zaonesha vijana ni zaidi ya nusu ya taifa letu. Serikali tunatambua umuhimu wa takwimu hizi kwenye kupanga mikakati yetu ya maendeleo kwa kuhakikisha mikakati na programu hizi zinalenga kwenye kuwawezesha kufikia na kunufaika zaidi na matunda ya mapinduzi na muungano wetu. Ndugu vijana wa UVCCM na vijana wote wa Tanzania, kihistoria vijana katika taifa hili wamekuwa ni chachu ya mageuzi mbalimbali yanayofanyika nchini. Hata kwenye mapinduzi matukufu ya Zanzibar, vijana walikuwa mstari wa mbele. Hali ilikuwa hivyo hivyo kwenye mapambano ya kudai uhuru wa Tanganyika. Hata baada ya uhuru, mapinduzi na baadaye muungano, Vijana walikuwa chachu ya mabadiliko makubwa kisiasa na kijamii. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi umeendelea kuwa kiungo muhimu katika kuwaunganisha vijana. Binafsi nina imani kubwa sana na vijana, na bila shaka mmeshuhudia imani hiyo kupitia sera na maamuzi mbalimbali na pia ushirikishwaji wa vijana kwenye uongozi. Leo ninashiriki kupokea matembezi yenu kwa mara ya tatu, na kila nikikutana nanyi naiona ari na uzalendo wenu wa hali ya juu. Nachoomba wanangu, mtambue kwamba dunia imebadilika sana, nanyi mnatakiwa kubadilika pia, lakini kubadilika kwa mazuri na sio kubadilika kwa mabaya. Namna ya kwanza mabadiliko ni kujibadilisha au kujibidiisha katika masomo yenu pamoja na kulea vipaji mlivyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa wale waliomaliza, msijibweteke, elimu haina mwisho. Endeleeni kujiendeleza zaidi ili kuwa na maarifa zaidi na kuweza kupambana katika nyanja mbalimbali. Kama mnavyojua, elimu ndio kitu pekee yake, na elimu wala sio lazima ile ya kuanza darasa la kwanza mpaka chuo. Unaweza ukapita huko na bado ukawa huna mbinu na njia muafaka za kupambana. Lakini elimu ni kujielimisha nje ya mfumo rasmi wa elimu, kusoma dunia inakwendaje, kusoma wengine wanafanyaje, ili muweze kuendelea na mapambano. Nyinyi UVCCM ni jumuiya ya chama na ni chama cha siasa, lakini hakuna kinachowazuia kuwaongoza vijana wenzenu hata nje ya siasa kupitia utashi na hoja. Ni vizuri muendelee kuhakikisha mnakuwa na ushawishi kwa vijana kwa ujumla, na namna ya kufanya hivyo ni kusoma ipasavyo pamoja na kujiendeleza katika vyuo vya ufundi na sanaa. Dunia tulionayo sasa, ili kuweza kujiajiri au kuajirika, ni lazima uwe na ujuzi wa ziada zaidi ya vile vyetu vyetu tunavyopewa tunapomaliza masomo. Ni vyema mkaielewa sera ya chama na mipango ya serikali, kushiriki kwenye mijadala na kuelewa mahitaji kwenye mitaa na vijiji vyetu, na kujenga ushawishi kupitia hoja zenu, msisitizo ukiwa ni ule ule ambao nimekuwa ninautoa siku zote, kuwa tusiende kulumbana, twendeni kujadili kwa hoja. Huko nyuma wazee wetu walituambia argue don't shout, yani lumbana kwa hoja, lakini usipige makelele, zungumza kwa hoja. Wakati nakubali kwamba UVCCM ni tanuru la kuoka viongozi wa baadaye, ninaamini pia kwamba vijana mnaweza kuingia kwenye biashara, uwekezaji, uongozi wa zaki na maeneo mengine muhimu katika jamii, na hivyo kuongeza ushawishi na mtandao mpana zaidi ndani ya jamii yetu. Msikubali dhana potofu kwamba UVCCM ni kwa ajili ya kusubiri vyeo serikalini au kusubiri wagombea wa kuwaunga mkono. UVCCM ni kwa ajili ya kulinda nchi, ni kwa ajili ya kuitetea nchi yetu, kwa ajili ya kulinda mapinduzi, uhuru na muungano wetu. Hapo ndivyo UVCCM. Nawasihi sana vijana wangu, mjitambue na kutumia dhamana mlionayo ipasavyo. Ndugu vijana, mmejinasibu hapa kwamba mnakwenda kufanya vyema kwenye uchaguzi tunaokwenda kuwa nao mwaka huu wa 2024. Ni wasisitize msimamo mliouonesha hapa, mwende nao mkasimamie chaguzi hizi. Kama tunavyoelewa, chaguzi hizi ndio taswira ya uchaguzi wa 2025. Jinsi tutakavyoshinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa ndiyo sura halisi itakayojitokeza 2025. Ombi langu kwenu, Fuatilieni yale yote yaliyotekelezwa na serikali yenu. Isomeni vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Imeagiza kitu gani? Serikali zenu zimefanya nini? Na sasa mjipange kwenda kuyasema hayo chini kwa wananchi, ili waone kwamba kama serikali zao zimefanya haya, waendelee na serikali hizo ili wapate makubwa zaidi. Kwa jipangeni vyema, mwende mkayafanye hayo ili tushinde vyema kwenye chaguzi zinazokuja za serikali za mitaa, lakini na kule mbele. Twendeni tusimamie kwa weledi, utashi na kujituma bila kuchoka ili kuimarisha chama chetu. Tumieni muda huu kama ilivyosema, pitieni ilani, pitieni yaliyotekelezwa na mwende mkayaeleze kwa wananchi. Nachotaka kuwahakikishia kwamba mimi mwenyekiti wenu wa chama, mbeleko yangu ya kuwabeba bado ni nzima na madhubuti, bado ni nzima na madhubuti. Tuko hapa kuhakikisha vijana wa Kitanzania wanajikomboa kiuchumi. Wazee wetu wametukomboa kisiasa. Jukumu la kujikomboa kiuchumi linabaki kwetu sisi wazee wenu wa sasa hivi. Sisi tulikombolewa na wazee wetu. Sasa wazee wenu wa sasa hivi, kazi yetu ni kujenga miundombinu na kuhakikisha kuna uwezeshaji wa kutosha kwa vijana wetu kujikomboa kiuchumi. Na ndio maana nikasema mbeleko yangu bado ni nzima na madhubuti ya kuwabebea. Sasa vijana wangu, kabla sijahitimisha, napenda nisisitize kwamba serikali zote mbili zinawajali na kuwathamini sana vijana wote hapa nchini. Kwa kuzingatia umuhimu huo, natoa wito kwa vijana wote nchini kufanya yafuatayo. Kwanza, tambueni kwamba hatma nchi hii iko mikononi mwenu. Waasisi wa nchi hii walipambana kama nilivyosema kutuletea uhuru wa kisiasa, lakini jukumu la uhuru wa kiuchumi liko kwetu. Kwa hiyo vijana, fanyeni kila jitihada, shughuli mnazozifanya ziwaletee kipato, ziwaletee heshima na zijenge ustawi wa maisha yenu. Pili, katika kufanya shughuli zenu za kujitolea au za kujiletea kipato, zingatieni muda. Jilinganisheni na wenzenu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini pia kusini mwa Afrika. Kuweni na uthubutu wa kusaka fursa popote zilipo, hata kama ni nje ya mipaka ya nchi yetu. Sisi wazee wenu tutaweka sera nzuri ili samahani, ili ujasiri wenu uwe na matokeo chanya. Nimesikiliza hapa wakati katibu mkuu anasema risala yake, alisema mna kilio kimoja ambacho ni mafunzo kwa vijana. Kwa bahati nzuri, serikali zote mbili zinatambua kilio hicho. Kwa upande wa Tanzania bara, serikali inajizatiti kujenga vyuo vya ufundi stadi na vyuo vya amali kila wilaya. Kwa sasa hivi tuna mradi wa kujenga vyuo katika wilaya 64, lakini kuna vyuo ambavyo tayari vimeshajengwa na kazi inaendelea. Vyuo hivi ni kwa ajili ya vijana wa Kitanzania kuongeza ujuzi na kuwawezesha waweze kufanya kazi zao. Sio tu la vyuo, lakini tuna mpango wa uwezeshaji wa vijana ambao tunauandaa na mwingine tayari ulishawiva. Programu ya Jenga Kesho Nzuri au Kesho Bora BBT ni programu maalum kwa ajili ya vijana wa Tanzania na inaingia kwenye sekta kadhaa: kilimo, uvuvi, mifugo, lakini hata misitu. Kwa tuna mambo mengi ambayo serikali zenu tunajitayarisha nayo na tunayatekeleza ili kuwapa vijana uwezo, maarifa na ustadi Ufundi wa kuweza kujiajiri au kuajirika. Lakini jengine, jengeni utamaduni wa kuheshimu kazi. Kuweni wa kweli na epukeni tamaa. Vijana wetu tunawateua, tunawapa nafasi mbalimbali, maeneo mbalimbali. Nimeteua madedi wengi na wakuu wa wilaya vijana, lakini maneno yananikwama kwa uchungu. Tumeteua vijana kwenye nafasi mbalimbali, na huwa nasikitika napoona vijana wale hawendi kufanya kazi tulio watuma. Badala yake tumeshusha pesa nyingi sana kwenda chini ngazi ya halmashauri kwa ajili ya miradi ya elimu, afya, maji na mengineyo. Kinachotokea, vijana wetu wanakwenda kufanya matumizi mabaya ya zile fedha, miradi na zile huduma tulizozipanga ziende kwa wananchi haziwafikii wananchi. Vijana wetu wa Kitanzania, vijana wetu wengine wa Chama cha Mapinduzi waliopita kwenye tanuri la umoja wa vijana asante, ndiyo wanayokwenda kufanya hiyo dhambi. Inasikitisha sana, inasikitisha sana. Kwa hiyo niwaombe sana vijana, epukeni tamaa, kuweni wa kweli, jiepusheni na fitna, na badili yake jengeni madaraja miongoni mwenu. Acheni kufitiniana. Hamtafika mbali kwa kufitiniana. Jengeni madaraja baina yenu. Aliye chini amvute mwenziwe, waliye juu amvute wa chini, ili muende vizuri, ili Tanzania yetu iende vizuri. Na nadhani haya ndio Rais Karume atakuja kuwaambia huko baadaye. Wengine tusingevutwa, tusingekuwa hapa. Tulivutwa, tukajengwa, ndio tukafika hapa. Wao vijana wangu, acheni kufitiniana, jengeni madaraja miongoni mwenu, shirikianeni ili asante. Shirikianeni ili muweze kukamata ile kamba ya kuendesha taifa letu, lile kamba inayoitwa hatamu ya kuendesha taifa letu. Mkigongana nyinyi kwa nyinyi, mkilumbana nyinyi kwa nyinyi, mnampa nafasi ya adui apite kati yenu. Lakini mkishikana, mkishirikiana, adui hatapita. Mmesema hapa apigwe adui apigwe, lakini kumbe uadui mnautengeneza wenyewe. Sasa mnaposema adui apigwe, sijui adui yupi apigwe. Kwa mimi adui wa kupigwa hapa ni umasikini tu, ndiyo adui wa kumpiga na ndiyo adui wa kupambana naye. Jambo jingine ninalotaka kuwakumbusha, tambueni kwamba ninyi vijana, kwa uwezo wake Mungu, bado mnazo kesho nyingi. Hivyo zingatieni maadili ya nchi yetu, tunzeni heshima zenu, kuweni na nidhamu katika matumizi ya mitandao ya kijamii. Si uhodari Kuingia kule na kuanza kusema ovyo si uhodari. Ingia kule, jibu hoja kwa takwimu, jibu hoja kwa ushahidi. Msilumbane tu. Tukiingia huko tunakusomeni, tunaona mambo mnayoyaandika. Sasa mpaka vijana wangu wanaandika upuuzi huu. Watu wanafanya upuuzi na wao wanaingia kwenye upuuzi. Ni kujibu hoja kwa takwimu na kwa ushahidi. Kwa hiyo tumieni vyema mitandao ya kijamii. Lakini jengine, jalini afya zenu na jiepusheni na janga la matumizi ya dawa za kulevya. Kumbukeni, ujana wanasema ni maji ya moto, lakini ujana pia ni moshi, unapita, na utakapokupita hujafanya la maana utakuja kujuta baadaye. Hapa Zanzibar kulikuwa na mshairi alitoa wimbo mzuri sana, akawa anasema, uwapi ujana wangu ule niloutumia, umepita kama moshi, sasa umeshapotea. Na alikuwa hajafanya kitu, kabakia kuimba na kujuta. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni afya zenu, tumieni vyema wakati wenu. Nihitimishe